Kuongezeka nguvu kwa upinzani. Sasa haya ambayo tutayaongea hapa kabla hajaomba mwishoni ni mambo ambayo yatatokea, mambo 10 yatatokea kuanzia hapa. Nikimaliza kuongea tu yanaanza kutokea, maana yake anakuwa anasubiria maelekezo tu na ruhusa ya waliokuwa wanaomba. Jambo la ngapi tunakwenda? La saba, kuongezeka nguvu kwa upinzani na kuinua shinikizo la ndani na litakalopelekea shinikizo la ndani la watu wa Yeriko kuhitaji mtu mwenye nguvu wa kuukabili upinzani. Kuongezeka nguvu kwa upinzani na kuinua shinikizo la ndani ya mji wa Yeriko kuhitaji mtu mwenye nguvu wa kuukabili upinzani ndani ya hizi siku 90, yani mwezi wa 3, wa 4 hadi wa 5, upinzani utagain influence kwenye taifa hili, na watu wataanza kusema sasa tukikaa hivi tunapigwa bao, hali ikienda hivi itakuwaje? Muda huu unaweza usione, kuna watu wanasema hao wanaongea tu, hakuna kitakachotokea, uwezo ukawashawishi wananchi. Inategemea wananchi wanashawishiwa Mungu akiwa amepita au hajapita. Bahati mbaya akiwa amepita Mungu hadi mawe yanaongea. Yesu alisema mkiwazuia hawa wasipige kelele, Mungu atainua nini? Kuna msimu unaitwa msimu wa mawe kupiga kelele, ndo huu 2025 ni msimu wa mawe. Watu waoga watakuwa majasiri, itakuwa ni ajabu sana. Watu ambao utarajii kabisa wangejihusisha na vitu fulani, utashangaa mtu anakuambia itafika mahali kifo kitakuwa kiogopwi. Yaani mtu anasema kufa, bwana atangia hapo utakufa bwana. Yaani unashangaa watu kifo kinapoteza maana, hofu inapoteza maana, watu wanaamini kwenye wanachokiamini na wanakipigania. Sasa ikianza kutokea hali kama hii, nimekwambia ndani ya siku 90, watatu, wanne na watano, upinzani utapata nguvu sana na itawalazimu watu waangalie uhalisia. Jamani, mambo yakienda hivi, mbona mambo si mambo. Kwa hiyo itachochea pia kufunguliwa kwa mji wa Yeriko.